Akauliza, alihoena hato. Hena alitanwa nani? Alitanwa Lazaro. Oh, Lazaro angu. Sawa. Alitanwa Lazaro. Akaita. Yaani Yesu wa ajabu. Yaani anaita maiti. Ndio huyu Yesu ambaye namnena hapa. Ndio huyu ninayemsema anaitaka mpaka maiti. Lazaro! Alafu sauti ya Yesu hairudi mara mbili. Ni kama vile starter, one kick ni twa limewaka. Lazaro! Lazaro akaitika Kisukuma. Lama! Watu wakasema, hey, mwili uliokuwa umeoza, umeharibika, mwili ambao funza alikuwa ameanza kushambulia, ghafla ukasikia sauti ya Yesu. Pa! Yale maini, utumbo wote ukakaa sawa sawa. Macho yaliyokuwa yaoni, kumbe hata macho yanaweza yakasikia sauti ya Yesu Kristo. Kumbe hata hilo tumbo linalokuuma lilo likasikia sauti ya Yesu. Kumbe hata hiyo kansa inayokutesa inaweza ikasikia sauti ya Yesu. Nasema inasikia hata sasa. Nasema inasikia hata sasa. Nasema inasikia hata sasa. Nasema inasikia hata sasa. Huo ugonjwa ambao wamekutupia, wanasema haiwezekani kupona, leo hii utasikia jina la Yesu. Utasikia hata sasa. Utasikia hata sasa. Biblia inasema hivi, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Yaani jina la Yesu limepita majina yote. Kama kuna kansa, jina la Yesu ni zaidi ya kansa. Kama kuna ugonjwa ukimwi, jina la Yesu linapita hiyo shida. Jina la Yesu Kristo. Kama unanielewa piga kelele uitikie amina. Sikia wewe. Sijui unamkatalia nini Yesu alivyo mzuri hivi. Akaondoka. Alafu Yesu nampenda. Unajua Lazaro alipoinuka, aliinuka na sanda zake. Yesu akaona hii kazi nimemaliza, hizi kazi ndogo ndogo fanyeni nanyi. Haya, fungueni sanda na nyinyi. Hii ngoma nimemaliza, fungua sanda. Akafungua. Watu wanashangaa, Yesu anarudi na jamaa aliyekuwa amekufa. Lazaro anapungia mkono, anasema aitore, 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 aidoma, aidoma. Anatembea. Si ndio huyu? Aidoma, aitore, aidoma. Nani kafanya hivi? Ni mwanaume ambaye hana historia ya kuzika, anaitwa Yesu Kristo. Akienda eneo la tukio lazima jambo litokee. Biblia inasema ya kwamba alipomkuta huyu mwanamke, huyu mtu aliyekuwa na tabu, kinachonishangaza Biblia inasema hivi, Yesu alikuwa anajua kwamba huyu mgonjwa yuko pale muda mrefu na hana mtu wa kumsaidia. Alikuwa anajua. Ndio maana akafunga safari akaenda kumsaidia, maana alikuwa anajua. Unajua hata wiki hii Yesu anajua tatizo lilokufunga, anajua. Anajua shetani alipokuonea, anajua. Sasa Yesu yuko hapa akusaidie. Yuko hapa Yesu akusaidie. Nasema yuko hapa Yesu akusaidie. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akamwambia, vipi bwana? Mimi kwa kweli sina mtu wa kunitia birikani, sina. Yesu asiyesubiri maji ya kwenye birika akamwambia, haya, jitwike godoro lako uende. Inuka. Ule mpaka naye inuka. Unasemaje? Inuka. Akainuka. Akatafuta ule mkono uliopoza, akaubipu kidogo. Shwa shwa. Ita ita i. Yaani uponyaji wa Yesu sio kama madaktari hawa leo hao. Hii dawa itakusaidia pole pole. Yesu ni pale pale. Pale pale. Inuka. Tena ukiinuka fanya na mazoezi, jitwike na godoro wewe mwenyewe uliyekuwa mgonjwa. Jitwike. Go. Leo nitaongea mpaka Kichina leo. Nenda. Yule kiwete akakwenda. Yesu apewe sifa. Ngoja nihubiri kwanza. Wanaweza kufikiria natumia na maji huyu. Ngoja nipige kwanza. Yule kiwete, yule aliyepoza akainuka, akaenda. Alikuwa hana mtu. Kuna watu ambao hawana watu wa kuwasaidia. Kuna wakati ambapo watu wengi wanaangalia, watu wengi wanakufa ndugu zangu, hawana wa kuwasaidia, hawana wa kuwasaidia. Huyu mama, huyu mgonjwa ni hana mtu, yuko pale hana wa kumsaidia, anasema sina mtu. Huenda huna mtu wa kukusaidia, mimi nimemleta Yesu aweze kukusaidia. Huna mtu wa kukuponya, nimemleta Yesu aweze kukuponya. Huna mtu wa Kuweza kukuinua kwenye maisha yako ya umasikini, yuko Yesu awezaye kukuinua. Yuko Yesu awezaye kukuinua. Yuko Yesu awezaye kukuinua. Yesu anainua watu walio masikini, watu waliokataliwa, watu wenye maisha mabovu. Yesu anawatoa huko, anawapeleka viwango vingine. Watu wa barazani, mnisikie, kuokoka sio kwenda mbinguni tu. Faida mojawapo ya kuokoka, tunapata mahali sahihi pa kumtwika Yesu shida zetu, pa kumtwika Yesu matatizo yetu, pa kumtwika Yesu tabu zetu. Biblia inasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Tuna mahali sahihi pa kupeleka shida zetu. Wanawaambia hivi watu ya kwamba si kwamba aliyookoka hapitii changamoto. Tunapita kwenye changamoto, tunapita kwenye matatizo, lakini tuna mahali sahihi pa kupeleka changamoto zetu. Tuna mahali sahihi pa kupeleka shida zetu. Tuna mahali sahihi pa kupeleka mizigo yetu. Tuna mahali sahihi. Mahali hapo ni wapi? Ni kwa Yesu Kristo. Wapi? Kwa Yesu Kristo. Hatupeleki kwa waganga wa kienyeji, hatupeleki wake zetu kwa waganga wa kienyeji. Tunapeleka kwa Yesu Kristo. Tunapeleka kwa Yesu Kristo. Tunapeleka kwa Yesu Kristo. Yeah. Hallelujah. Woo! Bure kabisa una Yesu na hilizi kubwa kama adapter. Bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Unapeleka mke wako kwa mganga wa kienyeji. Bure kabisa. Unamkataa Yesu, una nini cha kujivunia? Una silaha ipi? Una kinga ipi? Ipi kwenye hii dunia? Ipi? Ipi? Nje ya Yesu Kristo unatamba, una nini? Lipi? Onyesha. Na unaikataa injili ya Yesu. Mimi nimenawa kwako. Mchungaji na waumini wa Reubu amenawa kwako. Tumekuletea habari za Yesu Kristo, yeye awezaye kukusaidia. Ashukuriwe Mungu awezaye kutenda mambo makubwa. Ndio maana tunazungumza habari hii, tunakupenda. Ukiona injili, injili ni habari njema iletayo burudani, iletayo uzima, iletayo salama maisha yako. Injili inapohubiriwa, maana yake ni habari za salama ya maisha yako. Injili inapohubiriwa, kimbilio letu liko kwa Yesu peke yake. Msaada wako uko kwa Yesu peke yake. Wakati adui anapowinda maisha yako, anapowinda watoto wako, sikiliza nikwambie, wakati adui anawinda mtu aliyeokoka, na yeye anawindwa na Baba. Biblia inasema wanaokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Yaani kama kuna mchawi anawinda, oh my God, my God, my God, my God. Yaani iko hivi mchungaji, wakati mchawi anawinda maisha yako, anawinda watoto wako, ghafla huko nyuma na yeye anawindwa, anawindwa na yeye, anajaribu kugusa maisha yako, anawindwa na yeye. Hii ndio faida ya kuokoka. Kama unanielewa, itika amina kwa jina la Yesu. Hey, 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 hey. Haleluya, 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 haleluya. Hebu piga kelele kwenye uwanja, sema Yesu, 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 Yesu. Piga kelele za shangwe, haleluya. Yaani wewe ukiniwinda mimi saa hii na wewe unawindwa. Sasa bahati mbaya sana, muwindaji anayekuwinda huwa hakosei shabaha.